Hapa juzi Koi alikuwa na interview pale Wasafi, ikasemekana kuna shida ipo kati ya Baba Levo na Koi, na wakisema sababu ni Asma.
Ngoja nikwambie, mimi nawaambieni, mimi Mapua ni rafiki yangu, hajawahi kupata mwanamke mzuri kama Asma na anampenda Asma, hakubali bado, moyo wake haujaruhusu kumwachia.
Take yako ni ipi, Mwijaku?
Sasa ubaya ukimwacha mwanamke alafu mwanamke ananawiri, unajua inauma eh? Tumezoea mimi ukiachana na mchepuko au demu apayuki, Asma anazidi kuwa mzuri, tako linang'aa, ngozi inang'aa, kwa lazima ume, na ninajua namna gani alivyokuwa anampenda. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, ni kumwombea dua Mapua aweze kumsahau, a move on. Hicho ndio kubwa.
Na natamani apate tuzo kwenye hizo.
Wote, yani mimi yangu wote wapate tuzo. Na leo kuna mshindo, kuna breaking news hapa. Nyie comedian leo mna breaking news yenu.
Sema kweli.
Nimepewa.
Ah, usiniambie.
Mshindo mkubwa mtausikia.
Sema kweli.
Sasa mimi si mtu wa ndani. Kuna mshindo mkubwa. Tuzo zinakwenda kuwa za kimataifa.
Basi wanasema inshallah.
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 Mmoja ni kijana wenu.
Hapa juzi Koi alikuwa na interview pale Wasafi, ikasemekana kuna shida ipo kati ya Baba Levo na Koi, na wakisema sababu ni Asma.
Ngoja nikwambie, mimi nawaambieni, mimi Mapua ni rafiki yangu.
Take yako ni ipi, Mwijaku?
Hajawahi kupata mwanamke mzuri kama Asma. Na anampenda Asma. Hakubali bado, moyo wake haujaruhusu kumwachia. Sasa ubaya ukimwacha mwanamke alafu mwanamke ananawiri, unajua inauma eh? Tumezoea mimi ukiachana na mchepuko au demu apayuki, Asma anazidi kuwa mzuri, tako linang'aa, ngozi inang'aa, kwa lazima ume, na ninajua namna gani alivyokuwa anampenda. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, ni kumwombea dua Mapua aweze kumsahau, a move on. Hicho ndio kubwa.
Na natamani apate tuzo kwenye hizo.
Wote, yani mimi yangu wote wapate tuzo. Na leo kuna mshindo, kuna breaking news hapa. Nyie comedian leo mna breaking news yenu.
Sema kweli.
Nimepewa.
Ah, usiniambie.
Mshindo mkubwa mtausikia.
Sema kweli.
Sasa mimi si mtu wa ndani. Kuna mshindo mkubwa, tuzo zinakwenda kuwa za kimataifa.
Basi wanasema inshallah.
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 Mmoja ni kijana wenu.
Hapa juzi Koi alikuwa na interview pale Wasafi, ikasemekana kuna shida ipo kati ya Baba Levo na Koi, na wakisema sababu ni Asma.
Ngoja nikwambie, mimi nawaambieni, mimi Mapua ni rafiki yangu.
Take yako ni ipi, Mwijaku?
Hajawahi kupata mwanamke mzuri kama Asma. Na anampenda Asma. Hakubali bado, moyo wake haujaruhusu kumwachia. Sasa ubaya ukimwacha mwanamke alafu mwanamke ananawiri, unajua inauma eh? Tumezoea mimi ukiachana na mchepuko au demu apayuki, Asma anazidi kuwa mzuri, tako linang'aa, ngozi inang'aa, kwa lazima ume, na ninajua namna gani alivyokuwa anampenda. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, ni kumwombea dua Mapua aweze kumsahau, a move on. Hicho ndio kubwa.
Na natamani apate tuzo kwenye hizo.
Wote, yani mimi yangu wote wapate tuzo. Na leo kuna mshindo, kuna breaking news hapa. Nyie comedian leo mna breaking news yenu.
Sema kweli.
Nimepewa.
Ah, usiniambie.
Mshindo mkubwa mtausikia.
Sema kweli.
Sasa mimi si mtu wa ndani. Kuna mshindo mkubwa, tuzo zinakwenda kuwa za kimataifa.
Basi wanasema inshallah.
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 Mmoja ni kijana wenu.